Ondosha Baraka Gamba. Zinaanza hesabu zingine upya upande wa pili ambako anacheza Salum Kihimbwa. Wapi ni nafuu Salum Kihimbwa. Ingia kati tena. Haya, Ayub Ruben Lianga anapambana uso kwa macho na mlinda mlango Jeremia Kisubi. Nafasi kwa Azam FC. Ayoub Lyanga tam kuliko. Hii inampendeza Abdul Hamid Molin, inawapendeza zaidi wapenzi wa soka. Goli ambalo limestahili kufungwa kwa mtindo ule, one against one na Jeremia Kisubi. Ya Ayoub Lyanga imemnyanyua kitini pia CEO wa Azam FC Abdul Karim Amin Popat alifumba macho akafumbua, lipigwa pasi kibao kitua mwenge, kamkuta Ayub Ruben Lianga. Mlinda mlango Jeremia Kisubi amegagana upwa na hakula wali mkavu. Wakati Lianga akishangilia, Jamal Masenga ametafuta pa kulilia. Azam FC wameuwasha moto, mashabiki wakipatwa na mchecheto na wazimu wa Said Hamis Ndemla. Nafasi ya dhahabu Ismail Aidan Mhesa amefanikiwa kupitisha ndani. Wilbur Maseke, no! Emmanuel Mwandembwa ameweka kati, ni bao. Agrey Morris anakwenda kulalamika na line one. Mashabiki wa Mtibwa Sugar wanashangilia bao, wachezaji wa Azam FC wanakataa bao. Salum Mayanga hatimaye tabasamu limerejea kwake tena, alipata gagaziko asijue nini hasa kimetokea. Tazama jaribio hili, angalia. Bruce Kangwa Amarus alipishana nafasi na Abdallah Heri Sebo, na ni dhahiri kwamba aliucheza kwa mkono Ibrahim Hamada Hilika. Kwa picha inayoonekana aliucheza kwa mkono Ibrahim Hamada Hilika, na ndivyo ambavyo aliukwamisha mpira ule kambani. Mwamuzi Emmanuel Mwandembwa yeye ameiweka ngoma kati, line one akijiridhisha. Hilika amekataa bao. Mwamuzi anakwenda kuzungumza kwenye ubao. Saidi Ndemla. Mwandembwa ametunza heshima yake na ameirudisha goal kick, ameirejesha nyuma kwenye eneo la mpira kuanza. Mara zote huwa imekuwa hivyo. Makame mdogo naye ameingia ndani, kadi ya njano. Jeremia Kisubi ameonyeshwa. Wachezaji wa Mtibwa wamekuwa wakali na mwamuzi Manuel. Ni hili jaribio, Ismail Mhesa alienda akakandamiza Ibrahim Hamada Hilika, akaona isiwe shida kwenye heka heka za kutaka kuucheza mpira vyovyote vile. Angalia Barbarian Gladiator Agrey Morris, namna ambavyo alikwenda kwa kuhamaki kwa line one na hatimaye jambo limekuwa jambo. Hii ni soka letu kivyetu vyetu live ndani ya Azam Sports HD. Iwe ni kisimbuzi kingamuzi cha antena. Kadi ya njano pia ameonyeshwa Ibrahim Hamada Hilika. Ukiwa nasi pia kwenye kingamuzi cha dishi, kifurushi ni 23,000, lakini kama haitoshi ukiwa na website ile www.azamtv.co.tz unafurahia hapo. Hii ni tukio ambalo limezua mjadala wa namna ambavyo Mtibwa Sugar walifanya mzani kuwa sawa, mwamuzi akithibitisha haikuwa sawa. Kenneth Muguna, pasi ya kutangulia na kuja, geuka vizuri sana ndani. Shabani Idi Chilunda, pasi nzuri, chip shot, Ayoub Lyanga! Azam FC again, bao la pili. Oh, what a finish! Hakuna kizuri kinachokuja kwa kazi rahisi. Abdul Hamid Molin, kocha wa Azam FC, haamini bila shaka anachokiona na hana furaha, lakini kudos na credits kwa Shabani Idi Chilunda ambaye alifanya setup ya goli la pili, akienda kumalizia vizuri sana kazi ile. Ayoub Lyanga, bao la pili la siku kwa Azam FC, bao la pili la siku kwa Ayoub Lyanga. Clinical, clinical finish. What a pass from Shaban Idi Chilunda. Liangalia tu anaelekea wapi, Gaji kaona jezi namba 7 na rasta fupi zinapepea namna hii, bado ni mziki kupambania kombe si haba. Amefika Brian Mayanja Mululi, Said Hamis Ndemla amemjaribu mlinda mlango, wow! Bao anapata baada ya majaribio kadha wa kadha, hatimaye wanafanikiwa kuandika bao dakika ya 80. Brian Mayanja Mululi amechungulia nafasi akaona isiyo shida, akautupa mpira kwa Said Hamis Ndemla, kamwangalia mlinda mlango Wilbol Maseke amekaa vipi? Bado ni mziki kupambania kombe si haba. Amefika Brian Mayanja Mululi, Said Hamis Ndemla amemjaribu mlinda mlango, wow! Bao anapata baada ya majaribio kadha wa kadha, hatimaye wanafanikiwa kuandika bao dakika ya 80. Brian Mayanja Mululi amechungulia nafasi akaona isiyo shida, akautupa mpira kwa Said Hamis Ndemla, kamwangalia mlinda mlango Wilbol Maseke amekaa vipi?